Yo, what's good? Mambo vipi? Mimi naitwa Lil CK. So, siku ya leo niko na discussion mimi na wewe hapa. Tu discuss kitu ambacho binafsi yangu kimenichanganya kidogo kichwani, lakini pia kwenye baadhi ya blogs nimejaribu kupitia, naona pia watu wapo confused na hii ngoma ya Despacito ya mtu mzima Luis pamoja na Daddy Yankee. Yeah. So, hii ngoma inaitwa Despacito, nadhani watu wengi hapa watakuwa wanaifahamu. Inafanya vizuri na ili trend sana kipindi ambapo inatoka, lakini pia still mpaka sasa hivi, kwa sababu kwa hichi ambacho naenda kukueleza lazima utaamini kwamba hii ni ngoma ambayo imetrend sana. So ngoma ya Despacito mpaka sasa hivi ina zaidi ya watazamaji ama views pale YouTube bilioni 8.4. Ukizungumzia bilioni 8.4 na laki kadhaa hapo mbele, ni views wengi ama ni watazamaji wengi sana ambao wamefikia kipimo ambapo hata duniani hatupo hiyo namba. So mimi nataka tuangalie duniani tuko watu wangapi, eh? How many people are in the world? Alright, unaweza ukaona hapa takwimu population ya watu tuliopo duniani. Umeona eh? So hii ngoma ya Luis ina watazamaji bilioni 8.4. Ina maana hapa wamezidi zaidi ya watu bilioni 1. So you can see kuna namba kubwa sana hapa, yani imepishana, yani how. Sasa kwenye baadhi ya blogs na pages tofauti tofauti walipoanza kuidiscuss hii ngoma, wanasema kwamba hapa ndo utaamini kwamba aliens wana exist. Imagine aliens, bro. Really? Aliens, kwamba aliens pia wanatazama ngoma ama inakuwa vipi? Ama hii ngoma nadhani kweli watu watakuwa walikuwa na play multiple times, yani wanairudia sana, ndio maana imefika hii namba. Na still you can see the numbers. Numbers zimechange hapa hapa tukiwa tunaongea. Man, amazing. Amazing. So nataka tuangalie baadhi ya watu wanasema vipi, lakini pia ningependa kuona maoni yako hapo kwenye comment section. Ngoma ina miaka 7 mpaka sasa hivi. So naanza kusoma maoni ya mtu mmoja mmoja kwenye hii blog hapa. Wa kwanza anasema aliens, kwamba watakuwa na view pia aliens. Hii ngoma watakuwa na view aliens. Lakini pia mwingine akaja kuandika and ghosts, yani kwamba labda ni aliens na ghosts ndio wana view hii ngoma, kwa sababu duniani hatuko hiyo namba ambayo inapatikana kwenye hii ngoma ya Despacito. Mmoja akaja kuandika mawazo yake marefu kabisa hapa, akaja kuweka akasema it is not per account or computer or wherever else. Hii sio account moja wala kompyuta moja ama kitu kingine chochote, lakini hawa ni watazamaji. Amekuja kuweka reason zake hapa. Ya kwanza amesema you got to watch it once. Hiyo ni view ya kwanza, kwamba ukiitazama mara ya kwanza. Lakini pia amesema internet is slow, video is acting weird, so you refresh, that's another view. Yani kwamba kama utakuwa unaangalia video alafu ukaona labda ina stuck, vitu kama hivyo hapo, ukairefresh ukaanza kutazama upya, hiyo ni another view. No? Akaendelea akasema it is a playlist. Akauliza every time you get to play it, when you play it in the playlist, that's another view. Kwamba kama wewe umeweka hii ngoma kwenye playlist yako, na tunafahamu wenzetu nje kidogo wameshavuka hizi level ambazo sisi tunazo, kwamba unaweza ukaplay ngoma umeidownload kwenye simu. Wenzetu wanatumia wifi, umeona? So anaweza akitaka kusikiliza ngoma anaingia kwenye YouTube yake kama yupo nyumbani ama kwenye simu, ana play kupitia mtandao, hana muda wa kudownload. So inakauntiwa kwamba ni another view. Kwa haya ni mawazo yake pia ambayo kidogo yana make sense. Akaja kuandika tena pause and get back a few hours, ukaja tena ukaiplay baadaye, ina maana hiyo ni another view. Okay, mwingine huyo hapa kuja kuandika look at the Baby Shark video. Anyways, it is because people watch it more than once, kwamba inatazamwa zaidi ya mara moja. So okay. Alright, kuna baadhi ya videos pia ambazo zimefanya vizuri, hatuwezi kuficha. Video kama Wiz Khalifa, See You Again akiwa na Charlie Puth. By the way, hii ngoma ambayo ina trend sana, tunafahamu tukiwa na majonzi na vitu kama hivyo hapo lazima iplay. I mean lazima iplay See You Again kwa sababu inatoa kidogo majonzi. Lakini pia kuna ngoma nyingine nyingi. By the way, See You Again ina zaidi ya miaka 6 sasa, I mean na miaka 8, lakini ina 6.2 billion. Hii inaweza nikakubaliana nayo kwa sababu at least unaweza ukakubali kwamba inaplayiwa sana wakati wa majonzi, na every day kwa maisha ya watu kuna majonzi. By the way, kuna ngoma nyingi ambazo zina zaidi ya bilioni 1 katika mtandao wa YouTube. Hapa nazungumzia ngoma kama Gangnam Style, hiyo Despacito, See You Again, Shape of You Ed Sheeran na nyingine nyingi, lakini hii ya Despacito imekaa namba 1 kwa sababu ina watazamaji wengi kushinda hata watu waliopo duniani, na ina make doubts kwa watu kwamba inawezekana pia hata aliens watakuwa wana play hii ngoma. So nataka uniambie hapo kwenye comment section, wewe una mawazo gani? Unahisi kweli Despacito itakuwa ina playiwa na viumbe ambao tunaamini kwamba ni aliens? Na wewe unaamini kwenye aliens?
Ayuda a proteger
Unaamini kwamba aliens wana exist kwenye hii dunia? I don't know, man. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema niko hapo katikati, niko shocked kwamba how Despacito. By the way, niambie kwenye comment section una mawazo gani. Let's go and enjoy.
Despacito.
Thank you for your time, guys. It's your boy CK and see you another time, man.